Ahadi za Mungu ni mwanga wetu wakati wa giza. Leo tunakumbusha yale Mungu amesema juu ya maisha yako na kwa nini unaweza kuamini kila neno lake. Zijue ahadi za Mungu. Amini neno, nena neno, omba neno. Mungu ameahidi kukutia nguvu. Katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na kukusaidia. Nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki. Mungu ameahidi kukupumzisha. Katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 30. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mungu ameahidi kukutimizia mahitaji yako yote. Katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 19. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji sawasawa na utajiri wake katika utukufu katika Kristo Yesu. Zaburi 112 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Haleluya! Heri mtu amchaye Bwana, apendezwaye sana na amri zake. Wana wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wanyofu kitapata baraka. Mali na utajiri zimo nyumbani mwake, na haki yake yakaa milele. Ombeni, tafuteni, bisheni. Mungu ameahidi kujibu maombi yako. Katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu ameahidi kutenda mambo yote kwa ajili ya mema yako. Katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu huwafanyia kazi pamoja kwa wema wao wale wampendao, walioitwa kwa kusudi lake. Mungu ameahidi kuwa pamoja nawe. Katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 5. Hapatakuwa yeyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitokuacha wala sitakupungukia. Mungu ameahidi kukulinda. Katika kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 2. Nitamwambia Bwana, wewe ndiwe kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Mungu ameahidi kukuweka huru kutoka dhambini. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 1 mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu, naye atatutakasa na udhalimu wote. Yohana 8 mstari wa 36. Basi Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Mungu ameahidi uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3 mstari wa 16. Ahadi za Mungu hazibadiliki.
Zimebeba nguvu, uzima na tumaini hata unapopitia hali ngumu. Endelea kuzisoma, kuziamini na kuziombea, na amani yake ikatawale moyoni wako leo na siku zote.